Kama nilivyokuambia, taarifa iliyotufikia katika chumba chetu cha habari hivi punde inasema kwamba mfanyakazi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Legal and Human Rights Center, huyu ni Tito Magoti, hatimaye amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Na Upendo Michael alikuwepo mahakamani, tunazungumza naye hivi sasa mubashara kupitia njia ya simu. Upendo, tuambie mashtaka ambayo yanamkabili Tito Magoti na wenzake.
Asante sana Raymond. Ni kweli amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, yeye na mwenzake, ambapo wamesomewa jumla ya mashtaka matatu likiwemo la utakatishaji wa fedha ya zaidi ya shilingi milioni 17 ambayo inadaiwa tarehe tofauti katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam walikuwa wanaendesha programu ambayo ni ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya kutenda uhalifu, jambo ambalo linadaiwa kwamba ni kinyume na sheria. Hivyo ni moja kati ya kosa ambalo wamesomewa, lakini pia kuna kosa la utakatishaji wa fedha zaidi ya shilingi jumla ya milioni 17 ambazo na zenyewe pia wametakatisha kinyume na sheria. Lakini kosa la tatu ni lile kosa la kuendesha programu ya ambayo imetengenezwa kwa njia ya kompyuta ambayo inadaiwa kwamba pia ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kutenda uhalifu, jambo ambalo inadaiwa kwamba ni kinyume na sheria. Na kwa mujibu wa mahakama hii, Hakimu Janet Mtega amedai kwamba kwa kuwa shauri hili la uhujumu uchumi hawakuruhusiwa kujibu kitu cha aina yoyote, hivyo kesi hiyo na pia hawawezi kupata dhamana, na kesi hiyo upelelezi wake bado haujakamilika kwa mujibu wa mawakili wa serikali ambao wanaongozwa na Paul Kadushi. Hivyo wakaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa hiyo kesi, ambapo imepangwa tena Januari 7 ya mwaka huu 2020. Kwako Raymond.
Upendo, kwa wakati huu tunashukuru sana kwa haya ambayo yamejiri huko katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kama ambavyo umeweza kusikia ni kwamba Tito Magoti sasa amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu akiwa na makosa matatu yakiwemo ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha.